Leo wanashinda magoli 2-0 dhidi ya Mwarabu, lakini hofu ilikuwa kubwa kabla ya mchezo, lakini mchezo wenyewe umeuona. Mzee wangu umecheza mpira, tuambie, Yanga walistahili kufika katika hatua hii ya robo finali kwa kishindo hichi kikubwa?
Kwa kiwango cha Yanga hivi sasa hivi, ni bahati mbaya mvua imenyesha na imetoa kidogo uwezo wa watu na ball control nzuri kufanya sio vizuri sana, lakini kila mtu ameweza kushuhudia kama movement za pasi ilikuwa nzuri na kwa kweli kiwango kiko juu sana.
Lakini mzee Sunday Manara, tunawezekana tukasema kwamba uzao wenu ulishindwaje labda kufikia mafanikio ya Yanga? Labda unaona Yanga kimebadilika nini ambacho sasa hivi wanaweza kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa ya Afrika tofauti na nyinyi?
Ni kweli mazingira sasa hivi yamebadilika sana. Si zamani ilikuwa timu nzima almost wote ni local players, lakini sasa hivi Yanga na Simba zina uwezo wa kuagiza foreign players ambazo ni wazuri. Kwa hiyo kuna namna fulani ya utofauti, lakini vile vile ni kwamba hata mazingira halisi ya namna gani kujituma kwa fursa waliokuwa nazo vijana sasa hivi ni nzuri sana.
Mwamba Fiston Mayele ameendelea kuonyesha ufalme wake katika eneo lake la ushambuliaji. Kama baba, kama mshambuliaji wa zamani, unaweza kumrate vipi Mayele?
Mayele is genius. Mayele watu wengi wamekuwa na mlaumu, wakati mwingine anaonekana kama mchoyo, lakini mimi naambia ule sio uchoyo. Ile ni namna ya kuweza kujihakikishia kama magoli mengi anaweza kuyapata. Na mimi simlaumu sana, wakati mwingine hatoi pasi, anajitahidi kwa attempt, lakini watu wangefikiria attempt ngapi Mayele nzuri amefanikisha kuzipata kwa sababu ya ile uharaka wake. Actually, akiwa golini ana haraka sana ya speed ya goli ambayo inaleta faida sana katika timu.
Kwa uongozi,
Labda ni Yanga inaingia robo finali kwenye kombe la shirikisho. Unaweza kutukumbusha ni mara ya kwanza tokea miaka mingapi ambayo imepita tokea enzi zenu ambapo mlikuwa mnacheza, kama unakumbuka mzee Manara?
Kwanza kombe hili lilikuwa haliko hivi. Alafu ni miaka mingi sana. Mimi mwenyewe nimeacha timu ya taifa mwaka 82. Kwa hiyo hata kumbukumbu mwenyewe sasa hivi anayo sina nzuri hapa.
Man of the match kwa mchezo wa leo, kwa upande wa man of the match, mchezaji bora wa mchezo.
Mimi nafikiri the man of the match nampa coach.
Coach Nabi.
Was the man of the match. Ametengeneza timu nzuri sana na amekuwa muda mwingi sana na command pale nje sawa sawa. He is the man of the match.
Ingizo la Bacca labda katika mchezo wa leo kwanza katika kikosi cha kwanza, unaona limewapa faida ya Yanga?
Kwa kweli timu nzima kama nilivyokuambia timu nzima imefanya vizuri na hata hawa ambao walikuwa wanafanya vibaya wamefanya vizuri kama unavyoona mwenyewe. Na mvua imeleta kidogo athari, lakini kama naamini kama mvua ingekuwa ipo haipo, labda athari ingekuwa kubwa sana.
Salamu gani unamtumia rais wa Yanga Engineer Hersi Said?
Mimi nafikiri aendelee na sisi tuko nyuma tunamsupport. Na kama hivi sasa hivi group Yanga nafikiri kuanzia leo watakuwa wanaongoza kundi lao either kwa point sawa kwa tofauti ya magoli. Ni jambo ambalo limetuma tumaini kubwa sana. Tunafikiri wanachama wote kwa ujumla waone kama tunaye kiongozi ambaye ameleta mapinduzi makubwa sana katika klabu ya Yanga.
Umesema Nabi ametengeneza timu nzuri. Yanga robo finali kombe la shirikisho. Michezo inayofuata unaiona Yanga ikifika hatua zipi? Nusu finali, finali au kuchukua ubingwa kabisa?
Bado ni mapema sana kusema, lakini naamini kabisa itakuwa ni hatua ambazo kila mwanachama wa Yanga ataridhika nazo. Kubwa ambalo labda ningependa kuwashauri uongozi wa Yanga ni kwamba sasa hivi tunao wageni wengi, wachezaji wazuri wazuri, lakini hatuna juniors wa kuweza kuwakopi. Hawa wachezaji wageni tulikuwa nao tunagharamikia pesa nyingi sana, lakini ingekuwa ni busara zaidi tungekuwa na watoto vipaji wote sisi wa kuweza kufuata nyayo za wale. Sasa hivi wakiondoka hawa, inaamini tutaanza kununua wachezaji wengine, jambo ambalo kwa kweli mimi nafikiri ni makosa makubwa sana. Uongozi na wanachama hili jambo lazima walizingatie, na sio kwa klabu ya Yanga, tuta kwa klabu ya Simba. Tunahitaji hawa wageni tuwatumie namna mbili, tuletea ushindi hivi sasa, lakini vile vile tutengeneze vipaji vya watoto ambavyo watacheza nao pamoja, ili wanyang'anye vile vipaji ambavyo wanavyo na watoto wetu wabakie navyo.
Asante sana.